Sijui. Hapana, huyo mtu mganga wake ambaye alimtumia ni usingizi. Yaani usingizi aliweka mbali, akaamua kufosi kwenye maisha yake ili kesho awe na maisha mazuri. Sasa wewe kijana ambaye unanifuatilia, hebu jiulize, unalala, unaendekeza usingizi, iwe mchana unalala, iwe sijui saa ngapi unalala, unataka kesho uwe na maisha yaliyo bora. Maisha ili yaje, lazima ujitume. Leo isifike tu sehemu tukawa tunalalamika pesa hamna, pesa haipatikani, pesa ni ngumu. Umejaribu kuitafuta? Kwa sababu wewe unayesema pesa ni ngumu ni yule ambaye unaamka asubuhi unaingia kwenye magemu, ukiliwa pesa ambayo umeiweka kwenye kamari ikaliwa, ndio unajua kwamba kumbe maisha ni magumu, kwa sababu mfukoni hamna, zote umeporomoshwa kwa mchina. Kwa unaamini sasa hapo ndo maisha magumu? Hapana, maisha sio magumu, pesa ipo, ni kwamba hatutaki kuitafuta. Tumeendekeza vitu vya kijinga, tumeendekeza vitu vya kipuzi, tumeendekeza vitu ambavyo havina faida kwenye maisha yetu, havina faida. Sasa huo muda ambao unaotumia kucheza kamari ndo ulikuwa ni muda sahihi wa kupambanua akili zako kwamba kesho natamani niwe na kwangu, natamani kesho nijenge kwangu, natamani kesho niwe na kitu fulani, niwe na biashara yangu. Ndo maisha ambayo kijana anatakiwa awaze hayo maisha. Lakini leo tuna vijana ambao anaamka. Kwa hiyo nimependa tu leo kusema na kijana mwenzangu ambaye unajitafuta, napambana, natamani kesho yako iwe katika level fulani, basi jitahidi sana usiendekeze kitu kinachoitwa usingizi. Upunguze usingizi, punguza maisha ya kulala. Ifike sehemu kitanda ukichukie, ila utamani ili kesho uwe na maisha yaliyo mazuri. Kwa kijana ambaye unanifuatilia, kama wewe kwenye maisha yako umeendekeza kitu kinachoitwa usingizi, basi unafeli mahali pakubwa sana. Jitahidi usingizi wachane nao, kisha fanye bidii kwenye majukumu yako, kwenye pilika pilika zako, maana kwenye pilika hizo Mungu ndio huwa anafungua mlango. Asante sana kwa kunisikiliza. Msemaji wako ni mwenyekiti wa vijana. Asante sana.